Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Natumaini imekuwa na Jumapili njema. Mungu anaendelea kuongoza, Mungu anaendelea kuwalinda, Mungu anaendelea kuwapa amani na nguvu za kuendelea kumtumikia. Tuzidishe imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuzidishe matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapoendelea kusali na kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe hutuongoza na hutupigania katika maisha. Kuna watu wengi wanaotufuatilia. Kuna mambo mengi ambayo inafanyika juu ya maisha yetu. Lakini kwa sababu tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, mwenyewe hupambana na hizo tu vitu huko, sisi tunapata tu breakthrough. Sisi tunapata tu ushindi. Sisi tunapata tu mazuri. Kwa hivyo tuzidishe imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Somo letu la leo, Jumapili ya leo, tunasoma kitabu cha Esther sura ni ya 5 mstari wa 9 hadi 14. Hamani alitoka huko karamuni mwenye furaha tele na moyo mkunjufu. Lakini alipomwona Mordekai penye lango la ikulu, hasimami wala hamtetemekei. Hamani akawaka hasira. Hata hivyo alijizuia akaenda zake nyumbani. Halafu akawaalika nyumbani kwake rafiki zake na kumwomba Zereshi mkewe ajiunge nao. Ndipo akaanza kuelezea juu ya utajiri aliokuwa nao, wana aliokuwa nao, jinsi mfalme alivyompandisha cheo na jinsi alivyopewa madaraka zaidi kuliko maofisa wengine wote wa mfalme. Hamani akaendelea kujitapa. Isitoshe, Malkia Esther hakumwalika mtu mwingine yeyote pamoja na mfalme isipokuwa mimi tu. Hata kesho pia ametualika mimi na mfalme. Lakini yote haya hayaniridhishi iwapo nitaendelea kumwona yule Myahudi Mordekai penye lango la ikulu. Basi Zereshi mkewe na marafiki zake wakamshauri hivi: kwa nini asitengenezewe mti wa kuulia wenye urefu wa mita 22? Kesho asubuhi unaweza kuzungumza na mfalme ili Mordekai auawe juu yake. Kisha uende ukale karamu na mfalme kwa furaha. Wazo hilo lilimfurahisha Hamani, naye akatengeneza mti wa kuulia. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mada yetu ya leo ni mabaya waliotupangia ikawarudie wao wenyewe. Mabaya waliotupangia na ikawarudie wao wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Itabidi niwape background kidogo kabla hatujaingia kwenye mafundisho halisi ya hili somo la leo. Mordekai alisikia njama ikipangwa ya kumuua mfalme. Soma Esther sura ya 2 mstari wa 21. Wakati Mordekai alipokuwa anaketi penye lango la mfalme, Bigthana na Tereshi, wawili baadhi ya matowashi wa mfalme waliokuwa walinzi wa milango ya vyumba vya mfalme, waliudhika kiasi cha kula njama kumuua mfalme Ahasuero. Mordekai aliingamua njama hiyo, akamjulisha Malkia Esther, naye Esther akampasha habari mfalme. Uchunguzi ulipofanywa, iligunduliwa kuwa ni kweli. Basi watu hao wawili wakatundikwa kwenye mti wa kuulia. Habari kuhusu tukio hilo iliandikwa katika kitabu cha kumbukumbu mbele ya mfalme. Naomba tuendelee kidogo kwenye sura ya 3. Baada ya mambo hayo, mambo gani? Mambo ya kumwokoa mfalme, Mfalme Ahasuero alimpandisha cheo Hamani, akawa waziri mkuu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mambo mengi ambayo sisi tumefanya, lakini wanaofaidika, wanaopandishwa cheo, wanaokalishwa kwenye ofisi ni watu wengine wenye hawajahusika hata kidogo, hawajachangia vilivyo jinsi tulivyochangia, lakini wao ndio upandishwa cheo, wao wanapandishwa cheo, wanaongezewa mshahara, wanawekwa kwenye mazingira mazuri, lakini wanaofanya kazi au waliofanya kazi, waliotenda, walioleta hayo maendeleo ni watu tofauti sana. Mordekai ameokoa uhai wa mfalme. Kwa hivyo inamaanisha Mordekai ilifaa apate kitu, kama ni cheo yeye ndiye apandishwe au apewe, lakini anayepandishwa cheo ni Hamani. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna Hamani wengi katika taasisi zetu, katika kampuni zetu, mahali tunafanya kazi. Sisi tunapambana tukifanya kazi, nao wanaendelea kusimikwa katika hizo nafasi za cheo, wanapandishwa cheo na kuongezewa vyeo like that. Lakini ukichunguza kiuhalisia, ni mimi na wewe na sisi wale wengine ambao tunafanya kazi na ambao tunastahili kupokea hiyo nafasi, kupokea hicho cheo, kupokea hicho cheo. Kwa hivyo Hamani alipandishwa cheo, na vile alipandishwa cheo, mfalme akaamuru kwamba, mfalme aliamuru maofisa wote wa serikali yake wamtii Hamani kwa kumwinamia na kumsujudia. Lakini Mordekai hakumwinamia wala kumsujudia. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tunajua mtu wa kumwinamia, tunajua mtu wa kumsujudia ni Mungu peke yake. Wakina Hamani, hata muwe na vyeo vyenu, hata kama watu wengine wanawasifusifu na kujikombakomba kwenyu na kufanya vitu muonekane nyinyi ni miungu, sisi tunakataa. Sisi ni Wayahudi kamili.
Sisi ni wa familia au ukoo wa Kristo, kabila la Kristo, na tunajua ni nani wa kumwinamia, na hata tunajua kwamba hiyo nafasi ambayo umeshikilia haitakani kuwa yako. Hicho cheo ambacho umeshikilia hakitakani kiwe chako, ni cha Mordekai, kwa sababu yeye ndiye aliyemuokoa nani? Mfalme. Yeye ndiye aliyemuokoa mfalme, sio wewe. Na unalitambua vizuri sana, unajua vizuri sana kwamba hiyo nafasi ambayo umeng'ang'ania, hiyo nafasi ambayo umeshika haitakani kuwa yako. Tumsifu Yesu Kristo. Hii sio yako. Kwa hivyo Mordekai alikataa kumwinamia na kumsujudia nani? Hamani. Na hili jambo lilimkasirisha Hamani sana. Hamani akapanga kumfanyia Mordekai kitu kibaya. Na tena Hamani akagundua Mordekai ni Myahudi. Kwa hivyo somo ya Esther sura ya 3 mstari kuanzia wa 6. Tena alipogundua kuwa Mordekai alikuwa Myahudi, aliamua kwamba kumwadhibu peke yake haitoshi. Basi akala njama kuwaangamiza Wayahudi wote, watu wa ukoo wa Mordekai, katika utawala wa mfalme Ahasuero. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua kuna watu wameamua, wamejitokeza, wamesema kwamba lazima waangamize ukoo wako, lazima waangamize familia yako, lazima waangamize watu ambao mmezaliwa nao. Wamefanya hivyo, wamekula hiyo njama kwamba sisi tunaenda kuangamiza hii ukoo, hii kabila. Watawaangamiza namna gani? Watawafanyia vitu vichafu, watafanya mambo ambayo itawafanya nyinyi hilo kabila lenyu msiinuke juu. Watahakikisha msipate nafasi zozote katika jamii. Watawaua. Ni njia moja ya kumaliza. Wameamua hivyo kwamba wawaangamize. Ndio maana hata wakati mwingine mahali pengine unaweza pata hata nafasi zimeshikwa tu na watu fulani na watu wengine wametolewa. Na kwa sababu wameamua kufanyia vitu vibaya, kwa sababu wameamua kukutesa, kwa sababu wameamua kufanya maisha yake kuwe magumu, watatoa hata ripoti ya uongo juu yako. Naomba tu Mungu akufungue macho ya ndani, au Mungu kupitia kwa njia zake mwenyewe aweze kuliweka wazi, uweze kujua mambo mengi ambayo watu wanakudanganyia, wanakusingizia ili uwawe, ili utolewe kazini, ili usipewe promotion, ili uwekwe kwenye mazingira magumu, ili uwekwe kwenye mazingira magumu. Kuna mambo watu hufanya. Walifanya nini hapo? Kianza kusoma hiyo Esther sura ya 3 kuanzia mstari wa 8. Basi Hamani akamwambia mfalme, wapo watu wa taifa fulani walioko kila mahali katika utawala wako, nao wako katika kila mkoa. Watu hao wana sheria zilizo tofauti kabisa na za watu wengine. Isitoshe, wao hawazitii sheria zako. Kwa hiyo haikufaidi chochote kuwavumilia. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi watu wamesema hauna faida? Ni mara ngapi watu wamesema hauongezi chochote kwenye hiyo taasisi? Ni mara ngapi watu wamesema Hata bila wewe tutaendelea. Yaani wanadunisha, wanarudisha contribution yako chini. Wanafanya mchango wako uonekane kwamba sio mchango. Wanasema hauna faida. Wanasema huna faida. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mwanadamu ako na faida. Mimi niko na faida, wewe uko na faida, yule mwingine uko na faida, sisi wote tuko na faida. Mchango wetu katika jamii unahitajika. Kwa hivyo kuna watu wako hivyo. Na hawa watu wanakuanga na ushawishi mkubwa kwa uongozi. Wanakuwa na ushawishi mkubwa kwa nini? Kwa uongozi. Wanasikika kabisa. Wakiongea ni kama mwisho. Wakipeana ushauri unachukuliwa. Viongozi hawajui kwamba hawa watu wanawatumia vibaya kwa hila zao, kwa faida zao. Hawatambui hawa watu wanaotumia vibaya kwa faida zao, kwa sababu wanataka wapokee sifa, wainamiwe, waabudiwe. Lakini tunapokataa huo ujinga, wanaamua kututafutia makosa. Ni vile tu hata wafalme wetu wakati mwingine hawachunguzi mambo. Wanapoambiwa tu kitu wanaichukulia hivyo. Hawajui huyu mtu ako na nia gani. Ukiendelea mstari wa 9 anasema, ukipenda ewe mfalme, amri na itolewe, watu hawa waangamizwe. Nami naahidi kama utaamuru hivyo, nitatoa kiasi cha kilo 10,000 za fedha ziwekwe katika hazina ya mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wanatoa ili waangamizwe. Kuna watu wanatoa pesa zao ili waangamize familia yenu. Wako tayari kutoa pesa zao ili waangamize familia yenu. Wako tayari. Ndio hao watu nasikia, wakisikia uko kwenye shida, wakisikia umepata mashida nini na nini, wanasherehekea, wanachoma kuku, wanachoma nyama, wamefurahia kwa sababu uko katika hali ngumu. Kwa maana walitaka uwe katika hali ngumu. Kwa hivyo ujue kwamba kuna watu ambao wako tayari kuspend pesa zao mradi tu sheria imetolewa ya kukuangamiza. Sheria imetolewa kufanya nini? Ya kuangamiza. Mfalme Hata kuuliza maswali. Mstari wa 10, mfalme akaivua pete yake ambayo ilitumiwa kupigia muhuri matangazo, akampa adui wa Wayahudi Hamani mwana wa Hamedatha wa uzao wa Agagi. Tumsifu Yesu Kristo. Adui zetu wamepewa muhuri. Jamani, hapa tumeisha. Kama tu sio Mungu tumeisha, kwa sababu adui zetu wamepewa muhuri. Muhuri umepeanwa katika mikono za nani? Za adui wako. Ni kama inamaanisha adui wako amekuwa empowered. Adui wako amekuwa empowered. Adui wako ameongezewa nguvu. Adui wako ameongezewa nguvu. Ukisikia muhuri inamaanisha authority, ni mamlaka. Barua ambayo imewekewa muhuri iko na mamlaka. Ndio maana wakati mwingine ukipewa barua unauliza, hii barua haina nini? Muhuri. Barua iwekewe nini? Muhuri. Tumsifu Yesu Kristo. Iwekewe muhuri. Na ni kama mfalme alikubaliana na Hamani, maana baada ya kupeana muhuri kwa Hamani, ndipo mfalme akamwambia Hamani, hizo fedha ziweke na kuhusu hawa watu watendee upendavyo. Jamani, adui wako aambiwe akutendee atakavyo, atakumaliza. Atakumaliza. Adui yako aambiwe akutendee atakavyo, atakumaliza. Kweli Hamani alianza ratiba ya kutafuta mbinu ya kuwamaliza hawa Wayahudi. Tangazo likatolewa, aliita ma secretaries, tangazo likatolewa na barua zikatembezwa katika mikoa yote. Matarishi walizipeleka nyaraka hizo kwa kila mkoa katika utawala huo. Tangazo hilo lilisema kwamba kwa siku moja tu, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12 uitwao Adari, Wayahudi wote, vijana kwa wazee, wanawake kwa watoto, wote lazima wauawe, waangamizwe na kufutuliwa mbali, na mali zao zote zichukuliwe. Yaani mali zao zichukuliwe, wateswe, wafanyiwe yote ambayo wanatakana wafanyiwe. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu Mordekai alikataa kumuinamia nani? Hamani. Hamani alitaka zile visifa, ikaonekana zile sifa hapati tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mordekai amekataa. Mordekai anasema hamuinamii.
Hamuinamii hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Hamuinamii. Jamani, kwa sababu tu watu hawajaongea kukusifu, unapanga umalize watu wa Mungu, sio vizuri. Sasa Mordekai akaona hapa ni kubaya, akatuma neno kwa Malkia Esther. Na Malkia Esther alipolipokea alifikiria ni mchezo, alikuwa anataka kuifanyia mzaa, lakini Mordekai alimwambia hivi, hiyo kitabu cha Esther sura ya 4 kuanzia mstari wa 12. Mordekai alipopata ujumbe wa Esther, mara alimpelekea onyo hili: usidhani kwamba kwa kuwa upo ikulu wewe u salama zaidi kuliko Myahudi mwingine yeyote yule. Ukikaa kimya wakati kama huu, msaada utawajia Wayahudi kutoka mahali pengine, nao wataokolewa, lakini wewe utakufa na jamaa ya baba yako itaangamia. Ni nani ajuaye, pengine umefanywa malkia kwa ajili ya wakati kama huu. Ujue kuna watu wanapotuona tukiteseka, nao wako kwenye nafasi zao, wanafikiria wao wako salama, haituhusu, haiwahusu. Mateso yetu, shida ambazo tunapitia haiwahusu. Hivi ndio Esther alikuwa anafikiria, si wakiua waue tu, si muumie tu. Kwa hivyo watu wengine wanafikiria sisi tuko salama, hatuguzwi, hizi vitu hazitupati sisi, ni nyinyi tu, sisi tuko vizuri. Mara nyingi tunawaza hivyo, mara nyingi tumefikiria hivyo, sisi tuko vizuri, ninyi ndio mko na shida. Sisi tuko vizuri, nyinyi ndio mnateseka. Nyinyi ndio mnateseka. Na amemuona kwamba ukikaa kimya wakati kama huu, msaada utawajia Wayahudi kutoka mahali pengine, nao wataokolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengine wanakuwa kwa position, nafasi nzuri za kutusaidia, lakini hawatusaidii. Lakini siku ya leo tunawaambia kateni kutusaidia, kaeni tu hivyo, lakini Mungu ambaye tunamtumainia ataleta msaada kutoka mahali pengine, na mtashangaa tumesaidika. Mtashangaa tumesaidika. Mtashangaa maisha yetu yamebadilika. Mtashangaa ile hali ambayo tulikuwa nayo ndani. Mungu ametutoa, hatuma kwenye hizo hali tena. Tuko vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko vizuri. Tuko vizuri. Sasa ni mtusaidie au Mungu mwenyewe atatutafutia mbinu zingine, njia zingine. Na ukumbuke kwamba pengine Mungu amekupa hiyo nafasi ambayo uko saizi kwa ajili yetu ambayo tunateseka. Hiyo kazi ambayo unafanya Mungu amekupa kwa ajili yetu ili utusaidie, ili usaidie mimi na ule na ule wengine. Lakini usipotusaidia hamna shida, lakini msaada utatoka sehemu nyingine na utashangaa tumesaidika. Utashangaa tumesaidika na tumesonga mbele. Kwa hivyo ni nani ajuaye pengine umefanywa malkia kwa ajili ya wakati kama huu? Hiyo nafasi ambayo uko ndani iko na sababu yake. Mungu alikuweka katika hiyo nafasi Ili ni kwa wakati kama huu mgumu. Kwa hivyo kuna nafasi nyingine Mungu ametuweka ndani, na sisi kwa sababu maybe umesoma ama nini, Mungu amekuweka hapo ili ukaokee Wayahudi, ukaokee kina Mordekai. Esther alifanya nini? Esther alimpelekea Mordekai jibu hili: nenda ukawakusanye pamoja Wayahudi wote waliopo mjini Susa, fungeni msile wala kunywa kwa siku 3 usiku na mchana kwa ajili yangu, na mimi na wajakazi wangu tutafanya vivyo hivyo. Kisha nitamwendea mfalme, ingawa ni kinyume cha sheria, kama ni kuuawa na niuawe. Basi Mordekai akaenda zake na kufanya kama Esther alivyomwambia. Esther akaona hapa ni kubaya, tufanye kitu. Nenda ukaambia watu wako wafunge na kusali, na mimi pia na timu yangu huko ndani tunaenda kufunga na kusali. Jamani, kuna nguvu katika kufunga na kusali. Kufunga. Kuna mambo mengine inahitaji kutufunge. Tufunge na tusali. Jamani, mnaonisikiliza, kuna mambo mengi ambayo yanahitaji maombi yetu, lakini inahitaji tufunge. Tuje pamoja tufunge. Nguvu katika kufunga na kusali. Na walipofanya hivyo, mtaona matokeo yake yalikuwa mazuri. Matokeo yake yalikuwa mazuri. Mfalme aliweza baadaye, Malkia Esther alimwalika mfalme kwenye chakula cha jioni na alimwambia hivi, Esther sura ya 5, tasoma kuanzia mstari wa 5. Mfalme akatoa amri Hamani aje upesi kama Esther alivyoomba. Basi mfalme na Hamani wakaenda kwenye karamu aliyoandaa Esther. Walipokuwa wanakunywa divai, mfalme akamuuliza tena Esther, unataka nini? Niambie nawe utapata. Ombi lako ni nini? Hata kama ni nusu ya ufalme wangu utapewa. Esther akamjibu, ombi langu ni hili, kama uradhi, ewe mfalme, kukubali ombi langu, basi naomba wewe na Hamani mje kesho kwenye karamu nyingine nitakayowaandalieni. Wakati huo nitakujulisha ombi langu. Kwa sababu Esther anaomba na kufunga, Mordekai huko nje anaomba na kufunga, mfalme hakupinga, alikubali. Sasa hapo tunafika kwenye somo letu la leo. Alikubali. Sasa Hamani anapoenda nyumbani, anatoka kwa amefurahi kwamba amekula kwa malkia, amekula na mfalme. Lakini pale langoni, penye gate, Mordekai alikuwa anakaa hapo kila siku, na kwa sababu hamuinamii na kumsujudia Hamani, alikuwa anawaka hasira, lakini alikuwa anajizuia na kujizuia na kwenda kwake. Kuna watu wengine wanapokuona wewe, mimi na wewe, wanaumia, wanaaka hasira, wanakuwa na hasira, lakini hawana cha kufanya. Hawana cha kufanya kabisa. Hawana amani kabisa, kwa sababu wamekuona wewe. Pengine walikuwa na nia ya kukumaliza. Sasa Hamani aliwaalika marafiki zake na mke wake, na akawaelezea juu ya utajiri aliokuwa nao, wana aliokuwa nao, jinsi mfalme alivyompandisha cheo na jinsi alivyopewa madaraka zaidi kuliko maofisa wengine wote. Lakini ukinapoendelea hapa mbele anasema, lakini yote haya hayaniridhishi iwapo nitaendelea kumuona yule Myahudi Mordekai penye lango la ikulu. Kuna watu wengine wako tu vizuri, lakini wakikuona wewe hawapati amani wanapokuona wewe, hawaridhiki wanapokuona wewe, hawasikii vizuri katika moyo. Sasa wanatafuta mbinu ya kukutoa, wanatafuta mbinu ya kukuangamiza, wanataka usiwepo hata kidogo, uondoke kabisa, kwa sababu wewe ni kama pingamizi katika mambo yao. Wewe ni kama pingamizi katika mambo yao. Wewe ni kama pingamizi katika mambo yao. Hawataki kukuona na wafanya wanakosa amani, unawafanya wanaumia, unawafanya hawataki tu kukuona. Jamani, kuna watu wengi hawataki tu kutuona. Sasa sikiza ushauri ambao wanapewa. Basi Zereshi mkewe na marafiki zake wakamshauri hivi: kwa nini asitengenezee mti wa kuulia wenye urefu wa mita 22? Tumsifu Yesu Kristo. Zereshi mkewe na marafiki zake wanampa huo ushauri. Wakati mwingine tuwe watu wa kutazama ni aina gani ya ushauri ambao napewa na watu. Watu wasije kukushauri mambo ambayo itakuangamiza. Wasije wakakushauri vitu ambavyo vitafanya maisha yako ikuwe magumu. Wasije wakakushauri mambo ambayo itakuangamiza. Sasa siku ya leo Zereshi na marafiki za Hamani wanamwambia kwamba atengeneze mti wa kumuulia nani? Mordekai. Tumsifu Yesu Kristo. Watengeneze mti, nia ya huo, nia maalum, lengo maalum la huo mti ni kuulia hapo nani? Mordekai. Kwamba Mordekai tunammaliza. Wanataka wamuulie hapo kwenye mti. Tumsifu Yesu Kristo. Sikia huo ushauri. Kuna aina mingi ya miti ambayo watu wametengeneza ya kuua wewe, ya kumaliza wewe. Wataandika barua mbaya kwenye faili yako, Watakuchochea kazini, watakuwekea hata sumu kwa chakula, watakumaliza. Watakutumia wakora, majambazi kwako, watakufanyia tu mambo ambayo sio mzuri, na hii yote itafanya uweze wakuangamize, kwa sababu ni kama mti, ni kama mti. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kama mti, kama mti. Wanataka wakumalize wewe ili Hamani akuwe na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna hata watu kazini wanapambana wakutoe wewe kwa sababu umekuwa kama threat. Unakuwa kama threat. Wamekutengenezea mti wa kukumaliza wewe. Wanakutengenezea mti wa kukuangamiza wewe. Kuna aina nyingi ya miti ambayo watu hutengeneza kwa lengo la kukumaliza wewe. Wanaongelesha vibaya mwajiri wako ili tu aanze kukuchukia. Wanaharibu faili yako ili usipate promotion mahali popote. Watakupangia vitu ili wakuhamishe, wakuweke mahali pagumu. Hiyo ni aina yote ya miti ambayo wanakutengenezea. Tumsifu Yesu Kristo. Na wanapotengeneza hiyo miti, wanapotengeneza hiyo njama, sikia vile somo linaendelea. Kesho asubuhi unaweza kuzungumza na mfalme ili Mordekai auawe juu yake, kisha uende ukale karamu na mfalme kwa furaha. Yaani hata wamepanga kesho mti utengenezwe leo na kesho mfalme aongeleshwe ili atoe ruhusa Mordekai afanye nini? Auawe. Jamani, somo letu la leo tumesema mabaya yote uliotupangia ikawarudia wenyewe, miti waliotutengenezea na ikawarudia wenyewe, uchochezi waliotuchochea kazini ukawarudia wenyewe, sumu sijui nini walizotuwekea kwa chakula sijui kwa nini kwa nyumba wakarusha wapi, hizo vitu zote mbaya zikawarudia wenyewe. Hatujawatuma, hatujawachokoza, hatujawazia mambo mabaya. Sisi ni watu wazuri, lakini watu ndio wanatutafuta, watu ndio wanatufuatilia, wanataka kutuharibia maisha. Na kweli asubuhi Hamani alienda kwenye nyumba, alienda ikulu. Alipoenda ikulu, kwanza usiku huo mfalme hakupata usingizi. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba watu wengi ambao inafaa watusaidie na wakakosa usingizi kabisa ili waweze kutufikia na kutusaidia. Mungu na akawakosesha watu wengi usingizi kwa ajili yetu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya mema ambayo tulitenda. Ndio maana Mungu alimkosesha mfalme usingizi Alikosa usingizi na baadaye akaitisha vitabu za kumbukumbu. Alipoitisha vitabu za kumbukumbu akapata maneno kuhusu Mordekai, jinsi alivyookoa maisha yake na jinsi na kama alipewa kitu. Ikagunduliwa hakupewa shukrani yoyote. Hakupewa shukrani yoyote. Na ndio anauliza sasa tutafanya nini? Anapouliza hivyo, Hamani alikuwa ashafika ikulu ili kuomba ruhusa ya kwenda kummaliza nani? Mordekai. Na ndio mfalme anamuita, anamuuliza maswali yote, nini unaweza mtu ambaye ameokoa maisha ya mfalme anaweza tunikiwa nini? Anaeleza, anaeleza akifikiria kwamba ni yeye. Naomba watu waweke mambo mazuri, wapeane majibu mazuri, waongeze salaries kwa mauzo maofisi, wakifikiria ni hao ndio wanaenda kula, kumbe ni sisi inaenda kuja kwetu. Basi aliyosema yote, mfalme akamwambia akamfanyie nani? Mordekai. Mpandishe kwenye farasi, ufanye sijui nini, mvalishe nguo za kifalme, utembee ukiimba. Yaani Hamani alianza kupata aibu, ameanza kupata aibu. Wanaotufuatilia, wale ambao wametutengenezea msalaba, wametutengenezea mti wa kutuulia, naomba waanze kupata aibu hata kabla hawajauawa. Waanze kupata nini? Aibu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Hamani aliaibika sana. Hamani aliaibika sana. Alipoaibika hivyo sana, akarudi nyumbani na Mordekai akarudi kwenye lango. Ukisoma kuanzia hiyo Esther sura ya 6 kuanzia mstari wa 12. Kisha Mordekai akarudi kwenye lango la ikulu, lakini Hamani akakimbilia nyumbani kwake, amejaa huzuni na amekifunika kichwa chake kwa aibu. Huko akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote mambo yote yaliyompata. Zereshi na hao rafiki zake wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kupoteza madaraka yako kwake ni wa kabila la Wayahudi, basi hutamweza, atakushinda kabisa. Kwanza nafurahia kwamba Hamani hata hajapata nafasi ya kuongea ati oh, niko na muti nimetengeneza, oh nini, hajapata nafasi. Naomba wanaoenda kwa ofisi kutunyanyasa, wanaoenda kwa ofisi kuturipoti, wanaenda kwa ofisi kupata maneno ya kuja kututesa, kupata permission ya kuja kutusumbua na kufanya maisha yetu magumu, wanapofika huko hata wasipewe muda ya kuongea, wasipate hata muda ya kuongea, wasipate hata muda ya kuongea, wasipate. Sasa Hamani anaporudi nyumbani anawaelezea mke wake na marafiki, na wanamwambia kama Mordekai ni Myahudi hautamweza. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe kupitia njia ya ubatizo sisi ni Wayahudi. Aina yote ya kina Hamani ambao wanatufuatilia hawatatuweza hata kidogo, hawatatuweza hata kidogo, hawatatuweza hata kidogo. Watu wanajua, mke wake amemwambia, marafiki wamemwambia, kama huyu mtu Myahudi achana. Jamani, watu wengine achaneni na sisi.
Mutakufa bure, mutaharakisha kifo chenyu, kwa sababu sisi ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, na kama taifa teule lake Mwenyezi Mungu hatuchezewi. Mutapata magonjwa ambayo hamjui, mutapata mapigo, utapoteza na upoteze kabisa. Sasa hata walikuwa hawajamaliza kujadiliana, kusoma mstari wa 14 hiyo sura 6, walipokuwa bado wanaongea hayo, matowashi wa mfalme wakafika hima kumchukua Hamani kwenda kwenye karamu ya Esther. Yaani naomba hao watu wanaotupangia mabaya, hao watu ambao wametutengenezea mti wa kutuulia, kabla hawajapata ushauri, wachukuliwe tu tena, na wanapoenda na hawatarudi tena. Tumsifu Yesu Kristo. Wanapochukuliwa mara ya pili hawarudi tena. Hamani alipochukuliwa mara ya pili hakurudi tena, alienda na akauawa. Amina. Alienda na akauawa. Alienda na akauawa. Walikuwa bado wanajadiliana hapo, wanaongea, pengine wangesema tufanye namna gani, pengine tutume majambazi ya muue hapa kwa gate, tufanye namna gani. Lakini kama bado wanaongea, wamekuja kumchukua. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi ndio nataka tuwachanganye watu ambao wanatufuatilia, watu ambao wanatupangia mabaya, tuwachukue kabla hawajaweka mawazo yao vizuri. Kwa hivyo Hamani walienda kwenye sherehe chakula cha jioni kwa siku ya pili. Sasa hapa kwenye chakula cha pili ndio malkia anaeleza sababu ya kumuita mfalme, na anasema namna gani? Malkia Esther akajibu, kama nimepata upendeleo kwako, ewe mfalme, na ukiwa radhi kunitimizia ombi langu, haja yangu ni mimi niishi na watu wangu pia. Maana mimi na watu wangu tumeuzwa tuuawe, kuangamizwa na kufutuliwa mbali. Kama tungeuzwa na kuwa watumwa na wajakazi, ningekaa kimya, wala nisinge kusumbua. Ingawa tutakataliwa mbali, hakuna adui atakayeweza kufidia hasara hii kwa mfalme. Hapa mfalme Ahasuero akamuuliza Malkia Esther, ni nani huyo athubutuye kufanya jambo kama hilo? Yuko wapi mtu huyo? Esther akamjibu, adui yetu mkuu na mtetezi wetu ni huyu muovu Hamani. Hapo Hamani akashikwa na hofu mbele ya malkia na mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Ni nani huyu anayewatesa? Kumbuka mfalme Ahasuero alipeana muhuri. Ujue kuna watu wamepeana muhuri, wamepeana mamlaka, watu wakubwa huko juu, watu wadogo huko chini wanatutesa tu, lakini wakubwa hata hawajui, hawana taarifa kwamba unateswa. Hawana taarifa kwamba allowance yako imekatwa. Hawana taarifa kwamba mlipoenda field haujapewa chochote. Wanafikiri ulipewa kwa sababu walipeana pesa. Hawana taarifa. Kwa hivyo siku ya leo tunawaripoti, tunasema ndio huyu adui. Yaliyofanyika yakafanyika kila kitu. Mara hata Hamani kuchanganyikiwa kutaka kuomba msamaha na nini kwa malkia, ikawa ni kana kwamba anataka kumshika, anataka kumfanya vitu vibaya. Mfalme Hamani akamkuta Hamani. Kusoma kuanzia mstari wa 8 hiyo sura ya 7. Baadaye mfalme alirudi kutoka bustanini, na mara alipoingia chumbani walimokuwa wanakunywa divai, alimkuta Hamani amejitupa karibu na kochi ambamo Esther alikuwa amekaa. Kuona hivyo, mfalme alisema kwa sauti kuu, hivi mtu huyu anataka kumshika kwa nguvu malkia mbele yangu, tena ndani ya ikulu? Mara kabla hajamaliza kusema, matowashi wakamfunika Hamani uso. Harbona, mmoja wa wale wa matowashi waliomhudumia mfalme, akasema, Hamani amethubutu hata kutengeneza mti wa kumuulia Mordekai ambaye aliokoa maisha yako, ewe mfalme. Mti huo wenye urefu wa mita 22 bado uko huko nyumbani kwake. Hapo mfalme akaamuru, muulie Hamani papo hapo. Naye Hamani akauawa hapo kwenye mti wa kuulia aliyokuwa amemtayarishia Mordekai. Basi hasira ya mfalme ikapoa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana nimesema Hamani anapoenda mara ya pili harudi tena. Ule mti aliotengeneza kumuua Mordekai, kumuulia Mordekai, ndio ulimmaliza yeye mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana siku ya leo mambo ambayo watu wametufanya, vitu ambazo watu wametupangia, mashimo ambayo wametuchimbia, waingie wenyewe. Waliotengeneza hiyo sheria ya kutupa Danieli kwenye shimo la simba ziliwaua wao, lakini sio Danieli. Moto wakina Meshaki na Shadraka waliowatupa hapa ndani iliwaua wao, lakini sio vijana. Waliopanga mambo mabaya ya kumaliza Susana, hao matowashi, hao sijui mawakili ama nini, wao ndio waliuawa. Ni kubadilisha back, tubadilisha. Tengeneza mti na ujiandae kufia hapo. Tengeneza mti na ujiandae kuuliwa hapo kwenye huo mti. Hatubadilishi. Hauwezi kututakia mabaya, hauwezi kututengenezea mabaya. Tumekukosea nini? Hauwezi kutulazimisha kukuabudu, kukuinamia. Hauwezi tulazimisha kutuinamia. Nafurahi kwamba Hamani ameuliwa kwenye mti aliyotengeneza. Hata yale ambayo alikuwa anatarajia kupata, alikuwa anajikamba naye mali na nini na nini, hapati. Na mkewe alimwambia achana na huyu Myahudi. Watu ambao walikuwa mnatufuatilia, tunawaambia acheni na sisi. Sisi ni watu tofauti, sisi sio watu wa kuchezea. Kwa hivyo siku ya leo, kwenye maombi ya leo, watu wengi wametupangia vitu vibaya kazini, nyumbani, kwenye mtaa, kwenye huduma, wametufanyia vitu vibaya. Siku ya leo tunaomba Mungu yote ambao wametupangia, hila zote ambazo wametupangia, mambo yote mabaya ambayo watu wametupangia, ikawarudie wenyewe, wasikie kile ambacho walikuwa wanataka tusikie, wakakisikie kile ambacho walikuwa wanataka sisi tusikie kwenye mti, nao wakakisikie. Kama walitupangia tufutwe kazi, nao wakafutwe. Tupangie tuwe na magonjwa, nao wakapata ya magonjwa. Walitupangia tuumwe, nao waumwe. Walitupangia tuingie katika mazingira magumu, ni wakati wao kwenda katika mazingira magumu. Walituchochea kwa wakuu zetu katika taasisi, katika kampuni zetu kunatafanya kazi, na ni wakati wao sasa watu wanawachochea. Tumsifu Yesu Kristo. Tuendelee kumtumainia Mungu. Ambie Mungu mabaya yote walionipangia, mambo yote mabaya walionipangia ikawaendee wao, sio wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha mazuri yake Mwenyezi Mungu, naitisha neema kubwa kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu, nikiomba Mungu akasimame na kila mmoja wetu, nikiomba Mungu akatutetee sisi wote. Naitisha fire kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu, naitisha fire kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu, watoto wako wamepangiwa vitu vibaya. Watoto wako wanafuatilia kwa njia moja nyingine. Watoto wako wanafanyiwa vitu za kishetani. Watu wanawachimbia mashimo.
Wanawaharibia kazi, wanawaharibia huduma, wanawachochea kwenye waajiri zao, wanawasukumia magonjwa, wanawaharibia kazi, wanawaharibia watoto, wanafanya tu vitu vibaya, mradi tu waumie ili wao wafurahie. Ni wakati wa kurudisha kwao chochote ambacho walikuwa wamepanga katika maisha ya kila mmoja wetu ambaye ananisikiliza, irudi kwa yule mwenye alipanga. Nazirudisha zote in the mighty name of Jesus. Narudisha kila kitu katika jina takatifu la Kristo. Walichotupangia, walichowapangia, kinarudi kirudi jinsi kilivyokuwa, na kikatenda kila ambacho walikuwa wanataka watende kwako, kikatendeke huko. Mungu endelea kutuinua. Mungu endelea kutupigania. Mungu endelea kututetea katika maisha. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee kuonekana. Huyu Mungu ambaye mnamtumainia, huyu Mungu ambaye mnamtumainia, naomba akatende mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Mabaya yote ambayo watu wametupangia, tunaiharibu yote in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho watu wamepanga juu ya maisha yako, vitu ambazo wamekuwekea katika maisha mabaya, tunaicancel yote. Yale ambayo walitaka ya kupata wewe, yakapata wao wenyewe. Wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu ameachilia divine protection juu yako. Ulinzi wake Mwenyezi Mungu uko juu yako. Mungu na akulinde na Mungu na akukinge na mabaya yote shetani. Uendelee kupata amani na uendelee kupata nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Naendelea kuachilia uponyaji mkubwa wake Mwenyezi Mungu juu yako. Naendelea kuachilia uponyaji wake Mwenyezi Mungu juu yenu. Watu wapone mwili na roho. Muendelee kupata amani, muendelee kupata nguvu. Ninakataa magonjwa ya kusukumiwa, ninakataa vitu za kuwafuatilia, ninakataa vitu za kishetani, nguvu za giza, vitu za kuwatesa, mapepo, majini, vitu ambazo zimerushwa kwenyu ili muumie, ili mteseke. Ninaziarrest zote na kuziweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Hazina mamlaka juu ya maisha yenu, hazina mamlaka juu yenu. Saa hizi ninawaingiza katika damu takatifu Yesu Kristo, ambayo inawekea ulinzi, ambayo inawekea mazuri, ulinzi mkubwa kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu, mazuri mengi kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu, naomba ukasimame na watoto wako, naomba ukawaimarisha katika maisha, ukawatetee katika kila jambo. Roho ya kina Hamani, roho ya kiamani ya kufuatilia wakina Mordekai, ya kufuatilia watoto wake Mwenyezi Mungu, ya kuwapangia njama, ya kujirundikia mali, ya kutaka kupokea tu kusifiwa kila wakati, tunaikataa katika community zetu, tunaikataa katika society. Tunaomba unyenyekevu, tunaomba kuinuana katika maisha, tunaomba kusaidiana. Watu wasitupangie njama, hata waliopewa muhuri wakitumia ushawishi wao na wakubwa ili kufanya maisha yetu kuwa magumu, tunakataa yote katika jina takatifu la Kristo. Nguvu za Mungu zifanye kazi, miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu ifanye kazi. Huyu Mungu ambaye mnamtumainia, naomba endelee kuwalinda, endelee kuwakinga na mabaya shetani. Pokeeni amani, pokeeni nguvu na pokeeni na upendeleo mkubwa kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio na watakatifu wote wa Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake kila siku. Kupitia maombezi yake, mti aliotutengenezea Hamani ili kutuua sisi wakina Mordekai, na ukamaliza Hamani mwenyewe. Sisi tunataka tuwe huru na tuwe huru ili tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu vizuri bila shida yote. Ninasema ni asante kabisa kwa Mungu na asante kwa damu takatifu Yesu Kristo. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya ya shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu aendelee kuwabariki, mpate amani. Kweli mabaya yote waliowapangia ikawarudie wenyewe, sio nyinyi. Nyinyi nimewazingira na damu takatifu Yesu Kristo. Asanteni sana na watakieni Jumapili njema, ili somo liwabariki na wapenda, tuzidi kuombeana. Ni Father Aga, asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.